This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV?
Yes, mambo ni ya moto kweli kweli.
Bwana leo tumenasa, au sio? Kila siku Mange Kimambi amekuwa akimpiga sana vita Diamond Platnumz.
Yeah, of course amezoeleka kuwa dada fulani hivi anaumbea. Yaani ukitaka kuna vitu ambavyo behind, nyuma ya mlango, nyuma ya kamera au behind the scene, yeye anavyo, au sio? Sasa karibuni kama unavyosema kwamba amekuwa akimshambulia sana Diamond Platnumz.
Ndio.
This time around amekuja na kitu kingine. Yes.
Sasa hizi sasa amekuja kusema sababu. Unajua kati ya mtu ambaye of course Mange Kimambi anampenda sana Alikiba. Na yeye amekuwa shabiki yake namba moja.
Alikiba, sure.
Kwa Alikiba atapambana kivyo vyote. Alikiba akitoa hata nyimbo ataipromote sana.
Yeah, sure.
Sasa watu walikuwa wanajiuliza kwa nini huyu anamchukia sana Diamond kitu kwa kiasi hiki?
Yes, this time around amekuja na sababu ya yeye kwa nini anamchukia Diamond Platnumz. Na kama kawaida Instagram yake imekuwa ni moja kati ya platform ambazo akiweka kitu moja kwa moja kinaenda mjini, au sio?
Ndio. Ndio. Kinaenda mjini.
Sasa
Sasa kikubwa zaidi kwenye sababu, muhusika mkubwa ni Wema Sepetu.
Yes, sir, ni Wema Sepetu. Sasa mtazamaji wa Tanza Live, au sio? Subscribe channel yetu, share taarifa zetu ambazo tunaziweka hapa na waambie rafiki zako kwamba umbea uko hapa, au sio?
Ndio. Wa moto.
Yes, kwa hiyo ili kabla tujaanza kutoa hizo sababu ama hicho ambacho amekiandika Mange Kimambi kuelekea kwa Diamond Platnumz, kwa nini anamchukia, basi fanya hivyo mtu wangu, kama ndo mara ya kwanza subscribe channel yetu.
Ndio. Ndio.
Sasa moja kwa moja tuende kwenye ubuyu wenyewe.
Wa moto kabisa.
Yes, sir, kupitia kwenye ukurasa wa kwake Mange Kimambi, moja kati ya watu ambao ukihitaji umbea basi utakuta kwake.
Tupe mambo, tupe vitu. Kimambi, ya. Ndio.
Ametugawa katika pande mbili, ametugawa kwenye part 1 na part 2. Hizo parts zinaeleza jinsi ambavyo Diamond Platnumz anachukiwa na Mange Kimambi. Part 1 inaanza kama ifuatavyo.
Ndio.
Ni post ambayo ameipost imeenda kwelikweli, na usikute mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi amekutana na post hiyo.
Ndio.
Kama bado hujakutana nayo, basi nikwambie tu kwamba post hiyo iliweza kupata likes 46,267 na bado namba zinaendelea. Kwa hiyo imeenda sana.
Maanake imeenda sana.
Kwa hiyo kama umekutana nayo, sisi tuna deep in zaidi, tunakuonyesha upande wa pili nini behind.
Nini behind?
Ndio maana tuko hapa mimi na wewe, au sio?
Kwanza kwenye hiyo clip labda tumwambie kabisa mtazamaji kwamba aliposti kipande cha video.
Cha video ya show ya Diamond Forever, moja kati ya show ambazo ziliweka historia sana kipindi kile, kwa sababu ilikuwa ni show ambayo msanii peke yake, sio bendi, sio nini, kiingilio kilikuwa ni zaidi ya 50,000, si ndio?
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Kwa kipindi hicho, unajua muziki kipindi hicho ilikuwa ni kitu cha ajabu sana.
Kwa kipindi kile kutoa 50,000, 100,000 kuingia kwenye show ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Diamond alifanya na aliweza, na alifanya show kubwa sana.
Kikubwa ni kwamba ile video ilikuwa inaonekana kwamba Diamond alikuwa ameenda kumtunza, Diamond alikuwa yani Diamond anafanya show, alafu Wema Sepetu alienda kumtunza Diamond wakati Diamond anafanya show.
Yeah. Yeah, sure. Sure. Yeah, sure.
Alafu Diamond akakataa pesa ya Wema Sepetu.
Yeah. E bwana, twende sasa kwenye story yenyewe. Kupitia video hiyo ambayo ameisema hapa Mr. Tanza, part 1, maneno haya yalikuwa chini ya hiyo video ambayo alipata likes 46,267 na mpaka sasa namba zinaendelea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Part 1 inasema wale wanauliza why namchukia Diamond, again the reasons is Wema Sepetu.
Sababu ni Wema Sepetu.
Yes, sure. Sababu ilikuwa ni Wema Sepetu, na kama hivyo ambavyo tumetoa hiyo intro ambayo alianza nayo Mange Kimambi.
Sawa, tunaendelea.
Wema anaendelea kuandika, anasema Mange anasema Wema loved him wakati ananuka kikwapa na mdomo, na hii ndio ilikuwa shukrani aliyompa kum embrace mbele, kum embrace ndio mbele za nini?
Mange. Ndio. Kumimpress.
Mbele za watu. Mimi na Ruge Mutahaba ndio tulikuwa organizers wa hii show ya Diamonds Are Forever. Invested a lot of money in this show and that was one of the reasons.
Kuna huyo amemtaja huyo.
Akamtagi Mwamvita Makamba.
Dadake Mwambita Makamba.
Nilikubali kuwa organizer ili nihakikishe shoga yangu anapata a good return on her investment, na pia niliorganize hii show nikijua kijana ni boyfriend wa mdogo wangu. I did not expect him to disrespect her like this, tena mbele yangu mimi dada mkubwa hana adabu dai. Diamond akaja kwenye show na Jokate, mapenzi motomoto tena. Jokate akaingia na Mama Dangote wameshikana mikono. Mind you, Jokate alikuwa rafiki na Wema. Nikajikaza, sikumwambia Wema kuwa Jokate yuko na Mama Dangote ili mudi yake isibadilike ukumbini. Wema akaenda kumtunza, then Diamond akamnyali mbele za watu. Nilijilaumu mno because kama ningekuwa nimemwambia Wema Kuwa Jokate kaingia na Mama Dangote, I'm sure asingeenda kujichoresha pale mbele.
Ndio.
Toka siku hii ndo nikamchukia Diamond. Nikamuona mnyama kabisa.
Ndio.
Why cause all this drama? Watu tumeinvest pesa na muda wetu kwenye show yake, then analeta drama. Angepokea hiyo hela, show ingeendelea, angepungukiwa na nini? Dogo anapenda kucreate drama all the time. To add insult to injury. Taji Liundi anamuita aje kwenye meza yetu ili amuweke karibu na Wema, akawa anaendelea kumdhalilisha mdogo wangu. And he is doing that mbele yangu. Dada yao mkubwa angejua hapo mezani kwetu kwa heshima tu, si ndio? Angekuja hapo mezani kwetu angemtreat mdogo wangu kiubinadamu kwa heshima yangu mimi.
Hapo ni kwamba ameelezea, lakini kikubwa ni kwamba ile video ilikuwa inaonekana kwamba Diamond alikuwa ameenda kumtunza, Diamond alikuwa yani Diamond anafanya show, alafu Wema Sepetu alienda kumtunza Diamond wakati Diamond anafanya show.
Yeah, sure. Sure. Yeah, sure.
Alafu Diamond akakataa pesa ya Wema Sepetu, akakataa kuichukua.
Yeah, sure. Sure.
Kipindi hicho si mapenzi moto moto kwa Jokate.
Sure.
Jokate sikaja na Mama Dangote.
Sure.
Kwa hiyo mzigo ulianza pale sasa. Kwa Mange Kimambi akaona kwamba ametuzalilisha kiasi hiki, kwa sababu akasema kwamba huyu Mwamvita ambaye ni rafiki yake sana na Mange Kimambi, anasema kwamba aliweka pesa nyingi sana akainvest kwenye ile show, lakini mwisho wa siku yeye alikubali kwa sababu Mwamvita ni rafiki yake, lakini yeye Mange Kimambi pamoja na Ruge Mutahaba ndo walikuwa waandaaji wakubwa wa show.
Yeah, sure. Na ukiangalia hapo Mange anatuambia kwamba hii show aliweza kuinvest kwenye hii show, creativity, nguvu na muda kwa ajili ya kuiandaa kwa sababu yeye ni mdogo wake na Wema Sepetu. Yaani Mange Kimambi mdogo wake Wema, si ndio eh?
Yeye ni dadake.
Kwa Wema ndo mdogo wake.
Wema ndo mdogo wake. Ambaye Wema sasa jamaa yake kumsapoti Diamond kwa niaba ya Wema, lakini
Kwa hiyo alifanya hivyo ili kumsupport Wema, sio Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku ya Diamond Platnumz akafanya hivyo.
akamnyali akakataa pesa zake.
Sasa ya kwa nini Taji Lundi ametajwa hapa? Wengine wasiomjua, Taji Lundi ndo alikuwa kama garabiwa enzi hizo, au sio? Yaani alitaka kila kitu kiwe class kwenye hii show. Hivi Taji Lundi yupo, ameandika Mange Kimambi. Hiyo ndo part 1 ambayo ametupa. Yeah, sure.
Lakini kipande kingine kilichoendelea pia kaendelea kuandika pia ujumbe mzito hapo.
Yeah, sure. Kipande kingine kilichoendelea ameandika part 2. This is a day nilimfuta Diamond mpaka ahera.
Ndio.
Why asingepokea hiyo hela? Why cause all the drama? Hakumdhalilisha Wema tu, alinidhalilisha mpaka mimi. Yani hapo Wema karudi mezani, nilikuwa sijui mimi hug au nifanye nini.
Ndio. Ndio.
Nikawaza nikimhug ita cause even more drama. Yani nilichanganyikiwa, alafu media zote zikatuzunguka wana turekodi, sio mimi, I didn't know how to react. Da, hii siku niliumia, hapa ndo nilijua Diamond ni mnyama sio binadamu.
Ndio.
How do you do this kwa mtu aliyekupenda toka huko uswekeni huko na kukuzia jina? How, hata kama Wema alikuwa kamkosea hakustahili kufanyiwa haya. Alafu kafanya mbele yangu mimi dada yao mkubwa. Alishindwa kuniheshimu mimi, kijana hana adabu yule. Did he really have to humiliate her in public? This was just unacceptable. Alafu baada ya Wema kuondoka, si ndio eh?
Ndio.
Eti tukaitwa organizers, njooni mpige picha na Diamond. We nilitukana, nikamwambia baada ya alichokifanya kwa mdogo wangu mnataka nipige naye picha? Nyau huyo. Hiyo picha naenda kumuonyesha nani? Nitoleeni uchoko mimi. Akamtagi pale Mama Sunshine 2017. Umejiona hapo shoga yangu ulivyobaki unatoa macho uamini. Tulijua kuishiwa pozi hii siku, Diamond alitunyosha hii siku. Yes, kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo, sio?
Yeah.
Na kilichoandikwa hapo ndio kilichotokea katika show ya Diamond ya Forever.
Kwa hiyo ndo sababu
Na ndio hiyo sababu ya Mange Kimambi kuweza kumchukia Diamond Platnumz mpaka leo.
kumchukia Diamond Platnumz. Na anampiga vita sana.
Sure. Na anampiga vita kweli kweli kwenye kila ambacho anakifanya yeye ni opposite, yuko kinyume.